Kwa purukushani zimeanza kutokea, zilitokea mapema kuanzia kwenye mlima ambao uko uwanjani pale. Baada ya kufika hapo, maskari wanaanza kupiga mabomu yao majozi kuja huku. Baadaye gari zikatoka pale kama mbili zikaelekea huku. Kufika hapo hivi, gari lilisimama hapo. Wakalea wakapiga mabomu kama mawili kuja huku. Ni baada kidogo kuenda hivi kwa mbele yake, tukaja kuangalia watamaki tayari yule mtoto ameshapigwa risasi huko. OCD na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa waliwahi kuja hapa. Tukawaambia kwamba wanakimbiza watu na watoto wadogo tunao humu na wanazagazagaa wanapiga mabomu ovyo ovyo.
Sawa. Ndugu zangu poleni. Nimepata ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji hapa. Nimewasiliana na viongozi, lakini nikasema nipite hapa. Nimeambiwa kwamba binti yule ana changamoto pia, mama yake hana uwezo wa kuweza kumtibu. Unasikia tangu jana amepata shida, wanasema anasikia maumivu sana kwenye mguu na kama kuna kitu ndani, lakini walipaswa kumpeleka apigwe x-ray ili tujue kuna nini ndani. Wameenda kumpa huduma ya kwanza na amekaa pale, lakini kesho saa 8 mimi na wenzangu tutakuwa hapa. Nachoomba watu wa hapa, huwa matukio yanatokea hapa na ni kweli yanatokea, watu wanalalamika sana. Inapokuja kwenye vyombo vya kisheria kwamba toeni maelezo, watu wanakwepa. Hiyo pia inaleta shida. Kwa mfano hapa tayari wameshaanza kusema kwamba sio risasi. Maelezo ambayo yanapeleka kwa viongozi ni kwamba sio risasi, umeelewa? Lakini hata kama ni bomu, bomu itakiwa kazi yake ni kutawanya watu ambao wamekusanyika pamoja. Na mama hapa alikuwa anauza ubwabwa na mboga zake hapo, kwa ile biashara ifanye ili kwa kesho tuzungumze, tupeane taarifa.
Ishe hiyo.
Matukio yote ambayo amezungumza tutakayo tuyazungumza. Sawa sawa. Eneo hili lilikuwa lipi watoe fidia. Wenyewe wakasema gharama imekuwa nini? Kubwa. Kuna mtu anahoja, lakini nataka niende kumuona yule binti pale hospitali afu namna ya kumsaidia.
Mheshimiwa Mbunge, hakuna kitu usichokijua hapa. Ukweli usimamie, tusaidie, tunaonewa mbunge. Lakini jana mimi shahidi, wakati kijana yule Miraji anakamatwa, tulikuwa tumekaa naye hata kwenda hata huko, lakini alikuja akakamatwa bahani hivi, tuko naye. Haya maisha, mheshimiwa, tusaidie, tusio waoga kwenye haki, ukweli utabaki kuwa ukweli.
Hapa tupo hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime, makao makuu ya halmashauri, ambapo ni katika mji wa Nyamwaga. Na hapa tumekuja na mgonjwa wetu kutoka kitongoji cha Mruambe, kijiji cha Kiwanja, kata ya Kemambo, ambako usiku kwa mkelo nilipata taarifa kupitia picha za binti wa miaka 16 ambaye alipata majeraha katika furukushani kati za kufukuzana kati ya polisi na vijana wetu. Sasa nilipojaribu kufuatilia leo nikaambiwa mgonjwa wetu yuko katika hospitali Sungusungu pale Nyamongo, na tangu jana alikuwa hajapata huduma. Alipata huduma ya kwanza, lakini anasema anasikia maumivu kwenye majeraha na anahisi kama kuna kitu ndani. Nilipojaribu kufuatilia nikaambiwa kwamba wao wananchi wanasema mwananchi huyu amepigwa risasi, wengine wanasema kwamba ni mabomu, wengine wanasema kwamba amejeruhiwa na kitu chenye ncha kali, wengine wanasema kwamba ni mawe. Sasa nimeenda kumchukua kule Nyangoto Sungusungu, nimepata ushirikiano na hapa, tumepata gari ya serikali ambulance, tumeshaingia kwenye chumba cha mionzi hapa ili afanyiwe uchunguzi wa kuangalia nini kilichopo. Baada ya matokeo ya x-ray machine, ripoti yake itatuonyesha kwamba ni kweli alipigwa risasi au ni bomu au ni jiwe au ni majeraha mengine, na baada ya hapo hatua zingine zitafuatilia. Lakini kutokana na tukio hili, na mwezi uliopita pia kulikuwa na mauaji yalifanyika hapa Nyamwaga, tulimpoteza kijana wetu ambaye pia alipata majeraha huko chini kwenye karibu na maeneo ya machimbo, na vijana kadhaa wamepoteza maisha. Sasa nimetangaza kwamba kesho kuanzia muda wa saa 8 nitakuwa na mkutano wa hadhara pale Murwambe, na kwa hiyo natoa wito wananchi wa Nyamwaga, Komalera, Nyamichere, Nyakunguru, Kiwanja wenyewe, Kerende, Mlito, Nyangoto, tukutane pale katika eneo la Murwambe, na wale wenye taarifa sahihi juu ya majeraha, maumivu, uonevu, tuzungumze kupata taarifa, na baada ya kupata taarifa za kutosha na kusudia kuzipeleka mbele ya serikali ili kuweza kuchukua hatua. Hapa kama ikithibitika kwamba ni askari alimpiga mtoto risasi, lakini ni mtoto wa miaka 16, lakini pia ni mtoto wa kike. Kama ikithibitika kwamba kweli ni risasi imetumika, ningeomba serikali ichukue hatua kwa askari ambaye anaweza akachukua hatua kama hiyo kuumiza watu. Utaratibu wa sheria unajulikana. Kama kuna mtu ambaye amevunja sheria, anaenda kuvamia mgodi au kuchukua mawe, anapaswa kukamatwa na sio kupigwa risasi wala kupigwa mabomu au hata kuumizwa. Anakamatwa, anaenda mbele ya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Wavute subira, tupate taarifa za kiuchunguzi za kitaalamu na baadaye tutaweza kuchukua hatua. Na kwa maelezo zaidi tukutane kesho saa 8 mchana Mruambe Kiwanja Nyamongo kwa mazungumzo.